Finya moyo finya, finya finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya.
Hey! Toba! Yara! Jamani! We mwanamke, huna woga, huna haya, wala ujue vibaya. Harusi leo ndio kwanza tumekuja honeymoon, leo hii unanichiti.
Mme wangu, tulia basi nikuelekeze. Huyu mimi ni kakaangu.
Kakako alafu mnatoka chumba kimoja, alafu unaniambia kaka yako.
Mme wangu, na basi nielewe. Mimi nilipokuwa nipo huko ndani nimemsikia alikuwa anaongea na simu, ndio maana mimi nikatoka.
Wewe kweli dadako huyu?
Sikilizeni wadogo zangu. Mziki sasa hivi ni mgumu sana. Yaani tunahitaji kupambana. Na kikubwa hapa tupate hit song. Si umeelewa? Na kuna watu wanasema wana bahati, mtu anapiga nyimbo yake moja tu lakini inakwenda inahiti. Si umeelewa? Labda kwa mfano huyu Mario. Umeona hii bia tamu? Yaani ukipita kila sehemu watu wanaimba. Inabidi sisi tufike level zile. Na mziki una umri. Yaani nyinyi hapa ndio wakati wenu. Si umeelewa? Kwa sababu mkifika kama wakati wangu mimi hamwezi nje kupiga muziki ya kizamani. Si umeelewa? Sasa nataka niangalie. Labda mna nyimbo yote ya collab au mmoja mmoja? Nataka nisikie kwanza.
Mimi na kwangu.
Mimi pia nina kwangu.
Sawa. Tuanze hapo.
Acha niseme na kuchukia, Mungu anisamee, ninakufuru na isikufa sikufa, nimeyashobokea shughuli si yangu, nikaivalia suti, shikamo mapenzi yameniweza mie tena kaburi bure, yaliyosemwa nikaisi nataniwa, kupenda kule kujitia mwindi, kumbe naibiwa. Mapenzi shule, nimefundishwa darasa, nimetulia. Today is too late, nimechelewa mimi na nukuu.
Okay. Sauti unao ila nyimbo ni mbaya.
Hiki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini?
Naam kiongozi. Shikamoo kwanza shemeji.
Marhaba.
Mimi ni dada yangu, japokuwa mimi siishi hapa. Nilikopo mkoani. Na taarifa hizi nimezipata vizuri tu, lakini sasa kutokana na muda wangu kule nimeshindwa kufika. Pia ongeleni sana, na isitoshe kutokana tu na mazingira yenyewe ya sio rafiki, ila kama ingekuwa sio ndoa hapa pangechimbika leo.
Wewe unaonekana mkorofi eh? Awe njoo. Ingia ndani.
Dada bye.
Bye.
Sawa sawa sawa.
Hatuwezi kutoboa kwenye nyimbo hiyo. Yaani inabidi ufanye mazoezi, sio mnanielewa? Kwa sababu unajua mimi nataka niwasaidie. Mimi nataka niweke hela hapo. Sawa? Tufanye mazoezi, mtafute vina, sio kitu gani ambapo nyimbo inatakiwa iwe nzuri. Sio hivyo, hiyo nyepesi sana hiyo, huwezi kutoboa. Wewe hebu tusikize ya kwako kwanza.
Nikikuona moyo napata kizunguzungu, na tena bado sijapona, kwa maana kicha ulipewa rungu.
Hiyo mbaya. Yaani hiyo unaenda kwenye yale mitiliko kama ya kasida. Na mimi kasida soko lake silijui. Mimi nataka bongo flavor, si mnanielewa? Yaani inabidi tufanye kitu mpaka tuistue Tanzania. Yaani kila mtu awazungumzie nyinyi. Si mnanielewa?
Samani mimi. Sawa, unataka hiti, lakini kwa mimi ninavyoangalia muziki wa sasa hivi mara nyingi hiti zinatafutwa studio.
Studio wapi? Kwanza mwanamuziki wa kweli lazima mngekuwa na daftari hapa. Mashairi unayaandika kwenye daftari. Wewe sasa nyewe mnaweka kichwani.
Alafu pia meneja, mimi nahisi tungepata instrument ndio ingekuwa vizuri kutoa ngoma kali.
Instrument kuimba hujui. Yaani wewe hapa tu maskani hujui kuimba, afu upata instrument ile iweje? Sikilizeni.
Pale nyumbani unatakiwa kufanya fanya hayo. Tuje hapa mfanye mazoezi. Mwanamuziki wa kweli anakuwa kama mlokole, kila sehemu anatakiwa afanye mazoezi, hakuna kuona aibu. Sisi tumeelewa?
Ndio.
Tufanyeni hivyo ili tutoboe.
Sawa sawa meneja, tumekuelewa.
Sawa meneja.
Tumekuelewa. Naamini raundi nyingine hatutakuangusha, tutapata hiti tu.
Yeah.
Tunakupromise meneja. Tunakupromise kitu kizuri.
Maana msije mkafuata na pesa zangu mimi nikajutia, nikaona bora hata ningefuga kuku.
Hapana, usiseme hivyo meneja, usiseme hivyo.
Au vipi? Mimi nataka nitie hela.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo meneja.
Jamani, hapa tunahitaji tupate hit song. Tupate nini?
Hit song.
Tupate nini?
Hit song.
Hit song.
Ndio tutatoboa hapa mjini.
Hebu sogea.
Wewe.
Nini?
Mbona nisukuma?
Nakusukuma nini? Mimi leo hii nijue mahali nitafute sehemu ya honeymoon, alafu nichiti pale. Sijataka masuala ya ugomvi, tumie na jemudu yule madevu tu anaambia kitu chochote, na uwezo mkamnyoa kwa mikono yangu miwili.
Usiongee sana, unasikia eh? Kwanza unanipigia kelele. Yule mimi nimekuambia ni kakangu, kwa nini lazimisha nini kwamba mimi ni bwanangu? Una uhakika gani?
Kaka,
Una uhakika gani kama ni bwanangu?
sasa kama ungekuwa kakako, si ungekuja kukaa humu ndani, nikakuta humu ndani wewe. Usinione mie boya ng'ombe hunijui.
Na mimi usinyoshee kidole.
Na mimi pia usinifanyie ujinga.
Na mimi usinyoshee kidole. Nakwambiaje? Ndoa yenyewe ndio kwanza, ndoa yenyewe bado mbichi. Ndoa changa kabisa. Kwa wivu wako mimi na tutawezana kweli?
Na mimi mwenyewe hivyo hivyo hatutawezana kwa huo udangaji wako. Sidhani kama tutawezana. Hata tukipeana hatutawezana kweli.
Ah.
Bora ndoa ife tu.
Kwa mimi mdangaji eh?
Sasa kule umefuata nini?
Kwa mimi mdangaji?
Mlango unagonga.
Aya, naomba unipe talaka yangu.
Mlango. Hebu kaangalie, si ndio huyo bwana wako madevu anakuita?
Bwanangu ndo dakika gani muangalie vile.
Kama ukorofi. Utemi utemi tu. Lakini mimi kana na wivu wa kijinga. Mbona mke wangu mstaarabu huyu? Mie tu ndo namkorogaga. Wala sio bwana yake wala ni kwanza yule mbaya limejichora chora kaka mbale. Mke wangu.
Halo baby. Shafika. Ulisema hivi ni mwika au malangu?
Oh baby. Malangu.
Hai dada. Oh baby, daddy.
Ile kwa matendo yako, angekuwa mwingine ngefanya maamuzi mabaya kwako, ila mituli imetulia. Hayo mashetani wampandishe nani na mikiti wako rohoni, yote vya asili nilikwambia, sio kwamba siwezi kumpata mwingine, siwezi. Oh Mwenyezi, navyokupenda ndo anajua. Sasa nitapendwa vipi? Wapenda vyakula wenye pesa na majina, kwani shingapi?
We ape.
Mama namalizia kuvaa.
Basi uvae vitu vya maana huko. Sote na namalizia kuvaa unanisimamisha hapa, mimi utafikiri mshumaa wa Pasaka mama, nachelewa babu eh. Angalia. Unanitoboa mimi. Yala toba Maulana. Yaani msichana ndo umevaa hivyo. Namalizia kuvaa masaa kibao unanisubirisha mimi hapa.
Nishamaliza.
Na wewe mlemba wako kaa tunaenda kuchota maji. Eh?
Sasa mimi mama nitaendaje?
Bibi we, hebu toa. Kama vipi funga kibwebwe.
Basi ngoja nizungushie. Sasa mama, mume wangu akirudi itakuwaje?
We mtoto wewe. Jamani, basi mimi najiacha. Tuondoke. Maana hapa utajifunga funga. Na nini unanyoromboka hivyo utafikiri jongoo.
Mama nywele zime nini?
Ndo hayo nilokuwa nakwambia shoga yangu. Upo mama? Mama huyo leo ndo unajua kama nywele zina umuhimu eh? Si nilikwambia mimi? Nijali mimi, nifate mimi, kila kitu kitakwisha. Sasa hivi unashindwa hata kutoka. Nywele unajishikashika, hebu twende mimi. Nichelewesha kwenye mambo yangu babu. Na bonge la dini leo.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini.
Kikubwa ambacho mpaka tumeamua kukutana hapa juu ya umoja wetu ambao tumeutengeneza kati ya familia yangu na familia yenu. Unafahamu kabisa kwamba wewe ni rafiki yangu, sio ndugu.
Ndio.
Tumekutana katika nyumba hii ya Bibi Kaui. Lakini tukatengeneza kama udugu wa kushare katika upande wa chakula. Na tunakubaliana kwamba bwana wewe utakuwa unanunua hiki na mimi nitakuwa nanunua hiki kwa ajili tu ya kuweza kupata msosi, wake zetu wakala ili wagombane kwenda chooni.
Kweli.
Sio, unaelewa vizuri?
Uko sahihi.
Lakini cha ajabu mpaka muda huu tunaenda kukimbilia saa 10. Chakula cha mchana hakijalika. Maana tunakwenda kula chakula cha usiku, sijaelewa. Na hii zamu ni ya kwako bwana mkubwa, wewe unatakiwa kununua mchele, mimi ninunue mboga. Sasa wewe mchele mpaka muda huu haujanunua. Lengo lako mchana ipite neutral, au lengo lako unaona kama sisi bado tunataka tujisaulishe mambo ya riziki yasiwepo?
Labda tu ndugu yangu nizungumze na mimi upande huu ambao wewe upo. Na kawaida mchele hauwezi kununuliwa au mboga haiwezi kununuliwa mpaka uwepo mchele. That it is. So what next ni kwamba ndugu yangu we mpaka sasa hivi hujanunua hata hiyo mboga yenyewe. Na kawaida ya ubwabwa, tukipika ubwabwa tunapika na mboga tatu: maharage, mchicha na nyama. Sijaona dalili yoyote wewe kurudi na kifinyango wala kurudi na mchicha.
Mambwende, mambwende ndugu yangu. Mimi naanzaje kununua mboga aliyakuwa wewe hujachukua mchele bado? Unataka kunifanya mimi potwa ngoma eh? Yaani ninunue mboga alafu wewe ukanunue unga. Umeelewa? Iko kitu ambacho hakiwezekani. Mimi mwenyewe leo kama utakaza ujaenda kuchukua mchele muda huu, basi mimi naenda kuchukua mlenda. Fungu mbili najua shilingi 400 tu. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe unitegee mimi, unanitegea mpaka mimi ninunue mboga.
Mlenda.
Alafu hata ratiba hiyo ya mboga yenyewe nataka nibadilishe. Siwezi mimi nikanunua mboga tatu, yani eti kuna mchicha sijui kuna kitu gani maharage sijui kuna minyama, alafu unajikuta mimi natumia hela nyingi kuliko hata wewe mchele kilo shilingi 1200, unanunua mchele kilo 1.5. Si shilingi elfu ngapi? 3000 tu hiyo.
Kwa hiyo unataka kutupikisha mlenda.
Yani pike baba na mlenda.
Uwe ubwabwa na mlenda. Wewe ushakuona ubwabwa, wewe ushakula ubwabwa na mlenda?
Hi?
Sasa tuli ubwabwa na mlenda.
Hi, jamani, kuna ubwabwa na mapapai. Mkongo Rufiji huko mimi nilipotokea nakula ubwabwa na mapapai yanawekwa nazi yale pale au yanawekwa maboga. Ubwabwa na mboga ya maboga. Nyie mjakaa kwenye mipunga nyinyi. Umeelewa vizuri? Tuachane na hayo habari. Nataka nizungumzie habari ambayo ilinigusa zaidi mpaka nikasema kikao kina haja ya kuwekwa.
Yes.
Japokuwa ile habari ambayo nimeizima nayo ilikuwa ina umuhimu, lakini hii ni habari muhimu sana.
Sana.
Mimi na swaiba yangu tumekaa huko tulipotoka, tukajadiliana tukasema kwamba kwa nini wake zetu hawajiongezi?
Gezi.
Tujiongeze.
Hey.
Ehe, kwa sababu gani? Sisi kama hapa tunakutana tunapambana sisi wenyewe wanaume. Huyu bwana ila mchele leo inaonekana hana. Mimi mwenyewe ila mboga leo sina. Lakini wanawake nyinyi mliokuwa hapa mnashinda kujiongeza kwa sababu jamani, kuna kiji 2000 hiki hapa hiki mume wangu basi kanunue mchele, bwana mume wangu kuna shilingi 2000 kanunue mboga. Sio rafu kwa mnatakiwa mjiongeze hivi.
Asa shemeji, chumvi nyingi sisi hapa tujiongeze kivipi? Kwa sababu hela yenyewe mnayotuachia ni kidogo.
Hivi mwenyewe sikuelewi kivipi yani?
Yaani, umeelewa? Hebu waelekeze kwanza.
Yani ikoje shemeji, mke wangu? Kujiongeza kuko kwa aina mbili. Sasa hivi maofisi mengi yanahitaji wadada wa kufanya usafi, maofisi mengi yanahitaji masekretari, maofisi mengi yanahitaji watu wa kufanya yaani kuna wale wapishi like that.
Like that, yes, yes.
Kuna wapishi wa kupika masotojo.
Ukiondoka na huko, kwani mabeseni mangapi hapa yapo ya kuosha vyombo? Si yapo ndani hapa? Unashindwa kuchukua beseni ukaweka kichwani ukaenda kutafuta hata sehemu yote hapo ukanunua vitembele vyako, umeelewa vizuri, ukaweka matembele, mchicha msambo, sina nini.
Umo umo.
Umeelewa vizuri?
Unachukua beseni lako, unachukua unaenda kwenye nazi pale, unachukua nazi, unauza bando barabarani. Sasa hivi watu wanataka mabando bwana mke wangu.
Mabando unatuma bando tu kwa nini? Au tukachana nayo bali za kutuma bando. Yaani sisi inataka tuwajibu kwa kukumbusha. Munatakiwa
Munatakiwa mujiongeze.
Aha.
Ah. Kwa hiyo kumbe nyinyi mnataka tujiongeze.
Kwa hiyo nyinyi mnataka si tujiongeze.
aswa
Na uhakika.
Na uhakika?
Aswa.
aswa.
Habari yako kaka?
Mambo.
Safi, mzima?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Naamkaje?
Niko bulbul, bukheri wa afya.
Sasa hii ni saa 4. Muda wetu hapo umekwisha. Je, unaendelea na mkataba au unaondoka?
Mie niko rasmi, niko hano, naendelea na mkataba. Naendelea na mkataba lakini nataka tufanye mazungumzo kidogo. Kuna hela zangu ziko Dubai, ni dinari. Kwa zile pesa zinaweza zikaingia kwenye kesho au kesho kutwa au Ijumaa. Leo ni Jumatatu au Ijumaa. Kwa hiyo nizungumze na meneja, pesa yangu itakapoingia nilipe hizi hela za siku mbili tatu, alafu niongeze mkataba mwingine kama miezi miwili hivi.
Hapana, jambo hilo haliwezekani kabisa. Naomba uondoke kabla sijakuitia mabounce.
Kumbe mabaunsa wapo hapa.
Wapo. Tena ufanye haraka.
Naondoka basi.
Niko nakusubiri hapa.
Si umeshaniambia niondoke. Sasa mambo kuna ndio nifanye haraka ya nini?
Ndio utoke basi.
Mimi naondoka ndio.
Nachukua vitu vyako.
Penzi likankolea, nilimpa kila kitu hadi moyo nkamwachia, kisha likanogea, kazama kabisa nishindwe kuogelea. Sikuwa pita njia, niliweka kambi, ni dhahiri.